Bora kuliko hao tunaowakimbilia kutoka katika mataifa ya nje.
Kwamba nyinyi hamwahitaji wachezaji wa kigeni kwenye timu yenu.
Sisi sera yetu hatuna uhitaji wa wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Tunahitaji kuwatangaza wachezaji wa Kitanzania kwamba wanaweza, na tuwatangaze kwa vitendo na halisia. Na hii nadhani mnaona kwamba tunacheza na timu zilizosheheni wachezaji wa kigeni, lakini bado wanahangaika uwanjani, bado ubora wao unakuwa mdogo sana kuliko ubora tulionao JKT Queens. Na hata wakipiga combine, yani wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga na wachezaji wa timu nyingine zile za wanawake waungane, yani watengeneze timu hii, timu moja, waje wakutane na JKT Queens, bado wataaibika. JKT Queens bado tutaonekana kuwa bora zaidi kuliko combine ya timu nyingine hizo zote, na inawezekana wakawapata tu mapro wote, watoke Simba, watoke Yanga na timu nyingine zile zenye wachezaji wa nje za wanawake wakaungana, alafu kikaja kikapigwa hapa na JKT Queens peke yao, bado tutakuwa mabingwa, bado tutapata ushindi tena wa kishindo. Hii ni kuonesha kwamba tuko bora na kwamba tunao wachezaji katika nchi hii wenye ubora wa hali ya juu, isipokuwa pengine watu tu kwa uvivu wa kutokutafuta ama kujua mchezaji gani yuko wapi na ana ubora kiasi gani. Ndio sababu tunakimbia kutafuta wachezaji katika mataifa mengine, lakini kwa hakika tukijiwekeza kwa wachezaji wa ndani, wapo wengi sana na ni bora. Mimi nikuibie tu siri, sisi tunawekeza katika wachezaji wa ndani. Tuna under 15 JKT Queens katika timu ya taifa inao wachezaji zaidi ya 7. Tuna under 17 JKT Queens katika timu ya taifa inao wachezaji zaidi ya 12. Tuna under 20 JKT Queens tunao wachezaji zaidi ya 14. Kwa hiyo kwenye timu zote hizo za taifa, hata ile senior team, nadhani nyie ni mashuhuda kwamba JKT Queens inao wachezaji lukuki katika timu hizo zote za taifa. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba tunacho kitu tunachokitafuta, na mechi ya leo Ngao ya Jamii imeonyesha kwamba JKT Queens tuna lengo gani katika mashindano haya ya wanawake Tanzania.
Kwenye ligi vipi, pengine malengo yenu mara baada ya kuchukua Ngao ya Jamii?
Unajua, wakati Simba Queens wako Ethiopia katika ligi ya mabingwa Afrika, JKT Queens tulialikwa na Vihiga Queens kule nchini Kenya. Walikuwa na tamasha lao la miaka 10 ya ubora. Vihiga Queens ni moja ya timu inayofanya vizuri katika taifa la Kenya kwa soka la wanawake, na tulikwenda kule kucheza mashindano ambayo waliandaa wakialika timu kutoka Uganda na sisi wa Tanzania tukaenda kucheza na tukashinda mechi zote na timu zote tulizokutana nazo. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba JKT Queens tupo katika hali na mazingira gani, na hata mataifa ya nje huko wanajua wakati.